Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kabla ni kawaida, kabla hatujaingia kwenye darsa huwa tuombeana Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu. Wenye haja Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu atuondolee dhiki zetu. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi njema, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Ambao hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao wameoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, na ambao hawayaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wasokuwa na zijana Mwenyezi Mungu awape vijana wema, na wenye vijana Mwenyezi Mungu atusilihishie vijana zetu, na wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, na wale ambao kwamba wenye kufanya kheri, kila aina ya kheri Mwenyezi Mungu awatakabalie na wabarikie katika kile wakifanyacho. Na sisi wenye kufanya Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu atupe kufahamu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bado tuko katika kuelezea sunna za ndani ya swala, na tulifika kuelezea zile saktatu swala, sehemu ambayo kwamba ni uzuri imamu au anayeswali yoyote anyamaze kwa kiasi cha kuvuta pumzi. Tukaeleza ni sehemu sita. Ya kwanza ni baada ya kupiga takbiratul ihram, Allahu akbar, anyamaze kiasi cha kuvuta pumzi, ya kwanza. Ya pili, baada ya dua al-istiftah na a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani ukisha kumaliza wama ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, ni uzuri unyamaze, kisha ndio uanze a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na baada ya tatu, baina ya a'udhu billahi na bismillahi, baada ya kupiga a'udhu billahi unyamaze, a'udhu billahi minash shaitani rajim, unyamaze. Na baina ya a'udhu billahi na bismillahi, baina ya baada ya kupiga bismillah, baina a'udhu billahi na bismillahi unyamaze, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika baina ya kwanza baada ya takbiratul ihrami, baada ya dua al-istiftahi, baina dua al-istiftahi na a'udhu billahi, baina a'udhu billahi na bismillahi. Kadhalika baina bismillahi na alhamdu, yani bismillahir rahmanir rahim unyamaze, alhamdulillahi rabbil alamin, so bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Yatakaifahamike si makosa, lakini ni uzuri, ni uzuri. Na baina ya walallalin na baina ya amin, baina ya walallalin, ukisema walallalin unyamaze sakta latifa, kisha useme amin. Huku nimesema baina ya bismillahi na alhamdulillah, si baina ya bismillahi na alhamdu. Ya tano ni baina ya walallalin amin. Ya sita ni baina ya amin na sura nyingine. Hii haimo, hii moja itoe, baina ya bismillahi na alhamdu haimo, ni baina ya walallalin na amin ndo ya tano. Ya sita ni baina ya amin, yani walallalin amin, unyamaza, sio walallalin amin bismillahir rahmanir rahim. Haitakiwi, yataka kuwe kuna gap ya kuvuta pumzi. Walallalin amin, unyamaze kidogo, kisha ndio bismillahir rahmanir rahim usome sura nyingine. Hizi zaitwa sakatatu sala, yani vinyamao ndani ya swala. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba ni sunna Ni sunna kwa mwenye kusimama, anayeswali kwa kusimama. Kusimama kwa kuswali ni lazima. Kusimama kwa kuswali kama tulivyoelezea kule nyuma, kusimama kwa kuswali ni lazima, lakini kule kusimama kwenyewe sasa yatakiwa usimame vipi? Ni sunna tafrijul qadamaini fil qiyami qadra arba'i asabi'a. Ni sunna kuweka miguu sasa, manake wajua katika kusimama ndo kuna kishindo, manake kuna watu utaona wameipanua kama atakwenda haja kubwa kwa kusimama. Je, uzuri wa kusimama ni vipi? Uzuri wa kusimama baina ya mguu wa kulia na wa kushoto, Imamu Abi Hanifa asema ni sunna qadra asabi, arba asabi, yani iwe ni kiasi cha nyanda nne, space ndogo tu. Nyanda yani ni vidole, sisi huita nyanda. Hichi ni chanda na hichi ni chanda na hichi ni chanda. Zikisikilia ukwambia, zikiwa zaidi ya kimoya hunena nyanda mbili, nyanda tatu, nyanda nne. Sasa nyinyi sijui Mombasa mtanena iye, na kuna na Kipemba hapa sasa, sijui atasemaje Kipemba. Yaani saizi hii yatakiwa baina mguu na miguu. Wayua, hata mimi nikwambie kitu kimoya, huu ndio uhakika. Swala ukisimama, sikiza kwa makini hapa, ukisimama mguu wa kulia yatakiwa pale unapoanzia usibanduke kile kidole cha gumba mpaka ukimaliza kiwe pale pale. Lau ukatiliwa alama ya lau umeswali kwenye karatasi nyeupe ukachorewa kile kidole chako cha gumba cha kulia, kidole cha gumba cha kulia, maana hakihitajiki kuinuka kwenda huku wala kuinuka huku. Na mimi niko tayari nimuoneshe mtu swala mwanzo mpaka mwisho na kidole cha gumba changu cha kulia hakiendi kokote, sababu mguu wa kulia hautumiki kwa kuondoka, hautumiki. Utauweka namna hii, utauinua namna hii, utauinua namna hii, utauinua basi. Mguu wa kushoto ndo ukiketi mara utauweka hivi, ukiketi mara utautoa huku, lakini mguu wa kulia hauna kuingia huku wala kuingia huku. Sasa utaona wale waipanuao kwenye kusimama, akitaka kurukuu mwanzo hurudisha miguu. Swala haina movement, mara uende hivi, mara uende hivi, mara uende hivi. Sasa ndio ukaambiwa ukisimama ile miguu ikurubishe, kwa sababu ukirukuu miguu iko pale pale, ukisujudu manake huwezi, miguu yakitoka kwenye shepu yako, ukisujudu lazima utaikutanisha. Ukitaka kuketi huwezi kuketi miguu imeitanua namna hii, utaketi katikati, matako yatadaratiati, na wewe watakiwa ima uketie juu ya mguu. Sasa miguu ikitoka kwenye shepu yako lazima wewe utakuwa wenda movement miguu mara hivi mara hivi mara hivi. Na ndio kaona swafu zetu zaingia mwanya. Kwa sababu gani? Wajua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotwambia hadhu bainal manakibi wal aqdam, tulinganishe, sio tuambatanishe. Tunataka tufahamu hadhu ni kulingana, siku yani mimi hapa nikinena nitanena nimeketi hadhu albab, mkabala, yani nimekabiliana, nimelingana na mlango. Si maana mimi nimeambatana. Hadhu si kuambatana, na haiwezekani Mtume swalla sallam haingiliki kutuambia tuambatanishe, kwa sababu kuna wengine mwarefu, kuna wengine mwafupi. Kweli mwaweza wewe ni mtu una futi 6, mwendani wako ana futi 3, hakuna mbeu. Sisi kuna wale wafupi huita ni mbeu, hakuna watu mbeu. Sasa wewe ujalie umesimama huku, kuna mtu saizi hini, wengine wamelala, wengine huku ni mtu mfupi hukufika kwenye kifua, na huku mtu mfupi hukufika kwenye kifua. Kweli bega lake litaambatana na bega lako? Sasa Mtume atuambia tuambatishane mabega, ni maana huyu tumwetee stuli? Alituambia tulingamanishe. Akiwa mfupi aweza kulingamanisha bega lake na lako? Hawezi kulingamana, manake ni kuwa kwenye laini moja, na ndio aloikusudia Mtume. Mtume hakukusudia tuambatanishe.
Tulingamanishe miguu, yani mguu wangu ulingane na wako uliposimama. Sasa hii kwenda watu kuambatanisha kuweka sawasawa na huku wamejipanua, utaona wakitaka kurukuu wakiinuka washatoka timing. Lakini kila mmoja akisimama ala samtihi, kwa ile shikli aliyokuwa nayo yeye. Wewe ni mwembamba saizi gani ukasimama kwa saizi yako, na mwingine ni mwembamba saizi gani akasimama, na mukalingana, mukakurubiana mpaka mukalingana, huwa hakuna kukoseana katika kusimama. Na watu kwa kukimbia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, suddul furaj, zibeni mwanya. Sababu mimi namuona shetani yuaingia katikati ya mwanya kama kile kibuzi kidogo, lakini utaona sasa wao huziba mwanya wa huku wakaeka miguu kwa miguu, lakini yeye pale baina mguu wake na mguu wake hata hapiti mbuzi, hupita mwana punda haswa. Wajua zamani watu walikistirika na zitambi, sasa sisi umma wa suruale, wewe ndo angalia watu walivyoitanua. Sasa yeye hukimbia pembeni mbuzi asipite hapa, lakini si kijana wa mbuzi lile beberu haswa upita katikati na likenda makini hata lisimguse. Na haimkiniki Mtume swalla sallam atuambie tuzibe mwanya, tutanue mwanya katikati. Kwa hiyo haswa iliyokusudiwa kusimama, wallahi mimi natamani inshallah siku moja nitaitoa kaseti nipate watu niwapange, nioneshe namna gani wakisimama hivi advantage yake ni ipi, na wakisimama hivi disadvantage yake ni ipi, na mutaona. Mimi sijakwambia ukisimama vile vingine swala yako haisihi, lakini nataka kuelezea uhakika wa namna itakiwavyo tusimame. Ukisimama yatakiwa baina ya mguu na mguu. Kwa madhhabu ya Abi Hanifa ni nyanda 4, kwa madhhabu ya Imam Shafi ni shubiri, isizidi shubiri. Shubiri, shubiri, yani shubiri ni neno la Kiswahili lilotukuliwa kwa neno la Kiarabu shibran, ni nta. Wakati ukinyosha mkono namna hii, nta ya chanda cha gumba na nta ya chanda cha kati, hii alwusta cha kati, baina hii ndo yaitwa shubiri. Kwa hiyo yatakiwa baina mguu wako wa kulia na mguu wa kushoto kuwe ni shubiri, sizidi. Lakini sasa ukizidisha ushatoa, manake haiwezi, huwezi ukasimama miguu ikagusana na mabega yakagusana. Niulize kwa nini? Sababu wanadamu wingi huku ni kupana kuliko tini, haswa sisi wanaume, hata wanawake. Sehemu hii mwanadamu mara nyingi huwa ni pana kuliko sehemu ya tini. Sasa tukiambatanisha huku, ukitaka iambatane huku na miguu lazima utajitanua, lazima utajitanua. Ukijitanua chini utakuwa umekaa makosa, kwa sababu wewe ataka miguu ifikie sehemu ya kifua, na mashallah kuna watu wengine kifua nchi 60, lakini hatumwambii na huku tini pia huwa kupana, manake mwanadamu si aghlabu kuyashepu moya kama pipa. Utakuta sehemu ya juu ni pana, sehemu ya chini ni nyembamba. Kwa hiyo wewe jaribu, hebu ukisimama simama shubiri, ndio utaona hata mabega yakikutana hutoki kwenye timing. Lakini ikiwa hamu yako ni miguu igusane, na subhanallah, subhanallah, wayua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alituelezea katika Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hawezi kutaka jambo lile ndani yake kukawa kuna yani istifzaz nafs, yani istithqal fi nafs, yani mtu ahisi. Wengi hawapendi kuguswa miguu. We angalia haswa we ukiwa toka kutawadha, mwenzako ni we majimaji, ye mkavu, ukimgusa wamtia, yani humkirihisha. Kuna wengine wana maradhi ya wasiwasi, yani hapendelei, haoni raha we umguseguse. Kuna watu hapendi mambo ya kuguswaguswa, haswa miguu miguu, kugusana gusana, ihtikaki ile, haoni raha. Sasa hatuwezi katika sharia tuambiwe jambo ni sunna na jambo lile kuwe ndani yake kuna kuudhiana, haiwezekani. Sababu sharia imekuja kutunga mpaka mashair na ahasis, kutungana, imekuja kutunga Shuuri za mwendani wako, angalia umeambiwaje, man akala min hadhihi shajara fala yaqrubanna masjidana hadha, mwenye kula mti kama hunu asije kuswali na sisi, yani albasalu wathaum, kitunguu kibiti na thaumu. Kwa nini? Kwa sababu harufu wengine hawapendi, usije ukaudhi watu. Kwa hiyo we ukila na harufu haikuondoka, kaa zako nyumbani, sije wasema shauri yao, kwani msikiti wao? Hakutukukwambia ni wao, lakini huyu aliotuamrisha tuje tuswali jamaa amekwambia ikiwa una harufu mbaya, harufu kama ile wenzako hawaipendi, bakia nyumbani, swali nyumbani. Nini? Kutungana mpaka shuur. Na hapa utakuta wanazuoni wanatuambia hata perfume, kuna watu zitwa zao ni zidogo, we umejitia mafuta, mwingine akisikia ukamwona mtu huyewa, kuna nini si huita kuyewa, ukamwona mtu huyewa ndani ya swala unani, kumbe ni mafuta aliyoitia huyu, mafuta makali. Wewe sema mimi nayapenda. Wewe yapende ukiwa kwako, ukienda katika public usiyahakikisha, angalia dhauku za wendani wako, je, watayaweza? Nini? Makali sana. Basi wajua kila mmoja Mungu amemjalia ana sham kiasi chake yeye. Kuna watu harufu hawaisikii mpaka yani ikurubie. Kuna mwingine ukitokea tu kule tayari harufu ashaisikia. Sasa usitukue pua yako kakisia wengine, usimuudhi mwendani wako. Kwa hiyo angalia wewe tamali sana. Hakuna apendao kuguswaguswa, hakuna apendaye kuguswaguswa. Hata nde ya swala, wewe jaribu kwenye nde ya swala, simama mpelekee mtu mguu namna ile, mguse, angalia. Akuangalia vipi wewe bwana, kwani tuko msikitini? Sasa kwani mmefanya nini mimi? Kwa hiyo hakuna kwamba haya ni mafuhumu baadhi ya wanazuoni ikiwa wameyaelezea, lakini mu'tamad hakuna katika hadithi ya kuwa twatakiwa al-ilsaqul qadamaini, kuambatanisha miguu. Na sijui imetoka wapi, maana mimi tu nikiinukia mimi sijui kuna wazee hapa wanizaao, sijui watu zamani kama walikuwa wakiswali namna hiyo. Ndio mlikiswali namna hiyo zamani watu waki Sheikh Ali, nikuulize wewe, hakuna hii imeanza juzi juzi. Yaani kuruni yote walikuwa hawajui dini, tumekuja kuijua sisi wa sasa wa .com wa Google. La, na mtu kulazimisha. Kuna watu wewe ukimwamba, yani ukiliondosha guu kuandama kule kule, mwambia mimi utaniandama, wewe songea mbele, yeye kuandama tu, mwambia utapasuka samba. Anawe mwingine amekuja kunishtakia aswaban, ustadhi huyu hataki mambo kugusa, namwekea mguu yanikimbia. Lazima wewe. Kwa hiyo wewe hakikisha umesimama shubiri na mwendani wako hakikisha, na musiwe na mwanya, usiwe na mwanya. Hamkuambiwa lazima muambatane. Kuna wengine ukaona wameambatana, hata akitaka kwenda akirudi mwanzo mpaka afanye namna hii kisha ndo aingie. Hey, akhi, dini kuifanya nzito namna hii kwa nini? Haitakiwi. Kwa hiyo ni sunna katika kusimama baina ya miguu yako, na hii kwa mwanamume. Mwanamke kila ikikurubia ni bora zaidi. Mwanamke kila akijifinyafinya ni bora, lakini mwanamume hakutakiwa apanue miguu. Hakuna sunna ya kupanua miguu. Hakuna sunna ya kupanua miguu katika kusimama, hakuna sunna ya kupanua miguu katika kurukuu, hakuna sunna ya kupanua miguu. Manake utaona watu wengi, mimi nimekwambia swala itakiwavo vile usimamavo, haimaanishi wakati wa kurukuu urudishe guu. Ukimwona mtu wakati wa kurukuu guu amelirudisha nyuma kidogo, ni maana alikuwa amesimama sivyo, ni maana ilikuwa amesimama sivyo. Na mimi ningewapa mfano hapa, lakini ni hayo, itakuja insha Allah, tuombeeni Mungu, tutakuja tutoe, manake hii ataka kamera angalau mbili, hii angalia upande huu, hii angalia upande huu. Siku ya siku tutaonesha asimamao miguu sivyo, akitaka kurukuu mwanzo yuarudisha, lakini asimamao ndivyo, akitaka kurukuu yuarukutu, akitaka kusujudu hana movement ya mguu, mguu uko pale pale, yuenda akasujudu. Akitaka kuketi hana movement ya kurudisha ule mguu, uko pale pale. Ni mguu wa kushoto kama nilivyosema, mara utapinda namna hini, mara utautoa tahiyatu ya mwisho kama tutakavyokuja kuelezea. Kwa hiyo sunna an yufarriqa tafriju alqadamaini fi alqiyami qadra arba'i asabi'a. Hii ni kwa madhhabi ya Abi Hanifa.
Madhhab ya Imam Shafi bimiqdari shibrin. Tena kwa madhhabu ya Imam Shafi, wayukrahu lasqul qadamaini bil ukhra haythu la udhra. Ama kusimama miguu yako wewe mwenyewe ikawa namna hii umeiambatanisha ni karaha, ni karaha. Ama madhhabu ya Malikia na Imam Ahmad Hanbal, yani kwa Hanabila na kwa Malikia, kwa wao ni sunna tafrijul qadamaini bi an yakuna bihalatin mutawassita bihaythu la yadhummuha wala yuwassi'uhuma kathiran, usiambatishe wala usipanue sana, hata yatafahasha urfan, mpaka ikawa sura pia ionekanao yaonekana sura tofauti tofauti, haitakiwi namna hii. Kwa hiyo hii ndiyo ndia namna ya kusimama. Kadhalika katika sunna za swala ni sunna baada ya kusoma suratul Fatiha usome sura. Ni sunna katika ikiwa swala ni raka mbili peke yake kama asubuhi, zile raka mbili baada ya kusoma suratul Fatiha ni sunna usome sura, ikiwa wewe ni imamu au ni munfaridi. Nini maana munfarid? Waswali peke yako. Ikiwa ni maamuma, itakuwa wewe wasikiliza kisomo cha imamu. Swala ikiwa ni thulathia yenye raka tatu au ni rubaia au ni yenye raka nne, zile raka mbili za mwanzo ni sunna usome sura baada ya suratul Fatiha. Na uzuri ni kusoma sura kamili kuliko kusoma aya fupi, kuliko kusoma sura nusu. Mathalan, mimi nitasoma suratul Baqara makara matatu na kusoma kul wallahu, bora soma kul wallahu ni sura kamili kuliko kusoma aya nyingi lakini si sura kamili. Tumefahamu hapa? Yaani kusoma nusu sura lakini ndefu na kusoma sura kamili lakini fupi, bora ni usome sura kamili. Bora ni usome sura kamili. Ila kuna tofauti baina ya madhehebu matatu na madhehebu ya Abi Hanifa, na hapa nataka munifahamu vizuri. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha ataitumus salata famshu wa alaykum bisakinati wal waqar. Riwaya nyingine, famshu ilaiha wa la tas'au, mukija msikitini tembeeni, musikimbilie. Fahamu hapa maana, mukija msikitini tembeeni, musikimbie. Si uzuri kukimbia au takuwa jamaa, si uzuri, lakini uzuri tembea kama kawaida. Kisha akafafanua Mtume swalla sallam akatwambia, fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu. Fama adraktum, mutakachokikuta na imamu fasallu, hiyo ndo swalini, mtakuwa mmekikuta ni hicho. Wama fatakum faatimmu, kitakachokuwa mumekikosa timizeni. Wewe umekuja imamu kwa kwenye rakaa ngapi? Mbili. Na imamu ya swali swala gani? Magharibi. Ina maana imamu amebakisha raka ngapi? Moja. Kwa hiyo wewe utapata na imamu raka ngapi? Moja. Umekosa raka ngapi? Mbili. Faatimu, timizeni kile utakachokikukosa. Kwa hiyo Mtume atuambia mukikutacho swalini, mukikosacho kitimizeni baada ya imamu kumaliza. Sasa hapa ndio wanazuoni wametofautiana, wanazuoni watatu na Abi Hanifa katika mafhumi fama adraktum, mutakachokukikuta fasallu, kiswalini. Je, kile tutakachokukikuta twaswali ndiyo rakaa yetu au twaswali ni rakaa ile ile ya imamu ndo rakaa yangu? Kivipi? Ewa. Mimi nimemkuta imamu swala ya magharibi ameinuka kwenye tahiyatu ya rakaa ya pili. Imamu ina maana yuwaswali rakaa ngapi? Kuna mtu akunijibu? Kuna mtu akunijibu? Ha? Haya, mimi nimemkuta imamu ameinuka kwenye tahiyatu ya rakaa ya pili. Ina maana imamu sasa ameinuka huko kwenye rakaa ngapi? Wewe unaambia utanijibu kinya ya tatu. Na mimi itakuwa ni rakaa ya ngapi? Ya kwanza. Sasa hapa ndiyo, je, mimi nitahesabiwa hii ni rakaa ya kwanza au nitahesabiwa hii ndio ya tatu yangu? Hasa hapa ndipo tofauti baina ya maimamu.
Abi Hanifa amechukua hii ndiyo ya tatu. Kwa nini Abi Hanifa utukue ya tatu? Kwa sababu Mtume swalla sallam asema fama adraktum, mutakachokukikuta wewe umekuta raka ya ngapi kwa imamu? Ndio ya tatu yako. Fasallu, swalini. Wama fatakum, wewe umekosa raka ya ngapi na ya ngapi? Ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo wewe umekosa raka ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo mimi hii ninayoiswali ni ya tatu, zilobaki itakuwa raka ya kwanza na ya pili. Ehe, nikizungumza namna hii ni kwa Abi Hanifa yuwazungumza vipi? Nikikwambia kwamba ni sunna kwenye raka ya kwanza na ya pili usome Fatiha na sura, ina maana mimi nimekukuja imamu kwa kwenye raka ya tatu, mimi kwangu ni raka ya ngapi? Ya kwanza. Nikiinuka nitasoma Fatiha nisome na sura. Raka ya tatu mimi watu kuona mimi uswali raka ya tatu, lakini kumbe mimi nimekosa kwa imamu raka ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo kwa Abi Hanifa ile raka ya kwanza na ya pili nahitajia nisome Fatiha na sura. Tuko hapa. Lao mimi ni mfuasi wa Abi Hanifa, ukija ukinifuata, si wewe umeniona mimi nimempata imamu raka ya tatu, wewe ukasema huyu bado raka mbili, hii ni raka moja, atainuka swali tena raka mbili. Mimi nikiinuka ukinifuata nitasoma Fatiha nisome na sura. Utasema raka ya pili usoma Fatiha na sura. Nikiinuka ile wewe hesabu mimi nainuka raka ya ngapi? Ya tatu, si ndio? Nitasoma Fatiha na sura, sema mbona huyu raka zote umekosa? La, mimi kwa imamu nilipata raka ya tatu na kwangu nahesabiwa ni raka ya tatu. Kwa hiyo mimi nalipa raka ya kwanza na nalipa na raka ya pili. Tumefahamu hapa? Jamanini, tumefahamu hapa? Yaani wewe ukimfuata mtu ambaye kwamba yeye wafuata madhhabi ya Abi Hanifa, swala ya magharibi akiinuka, si yeye alikosa raka mbili? Alikuja imamu kwa kwenye raka ya ngapi? Ya tatu, akapata raka moja. Wewe hesabu kwamba huyu uko kwenye raka ya kwanza, lakini kwa Abi Hanifa yeye yuwaswali raka ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo yeye sasa atainuka kulipa, yeye yuwalipa raka ya kwanza na ya pili. Tumefahamu? Yeye raka ya kwanza ashaiswali, yeye raka ya tatu ashaiswali pamoja na imamu, kwa sababu imamu ikiwa ni raka ya tatu na wewe ni raka ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo wewe umekosa raka ya ngapi na ya ngapi? Ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo swali ya kwanza na ya pili, ya kwanza na ya pili ya swaliwa vipi? Ya soma Fatiha na sura, soma Fatiha na sura. Tumefahamu? Ina maana ukimfuata mathalan, umekuya katika raka ya subuhi, imamu ameinuka kwenye raka ya kwanza, yuko raka ya pili, sawa? Imamu ameleta, imamu aswalishao ni Shafii, akaleta kunuti. Wewe umfuata, wewe ukija imamu wamuona yuwaketi tahiyatu, ukasema ah, sina haja kumfuata, subiri atakaye kuinuka nimfuate, nitapata jamaa. Ulomfuata yeye akawa ni madhhabi ya Abi Hanifa, yeye atahesabu ile aliyoipata na imamu raka ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo yeye amekosa raka ya ngapi? Ya kwanza. Raka ya kwanza kuna kunuti, kwa hiyo kunuti kwake ishafanya nini? Ishapita. Tumefahamu hapa? Wanazuoni watatu hawa wamesema fama adraktum fasallu, mutakachokukikuta swalini ndio swala yenu. Wama fatakum faatimu, kile mlokikosa timizeni katika kile mlokikuta. Mimi nimekuta raka ya tatu, mi kwangu ndo raka ya kwanza. Umefahamu? Kwa hiyo bado ya pili, bado na ya tatu. Tumefahamu hapa? Na wote wako sawa, kwa sababu Mtume hakusema, amesema fama adraktum fasallu. Na ndipo utaona pale tunapozungumza kwamba hawa hawendi kwa hawa, wenda kwa lugha namna inavyozungumza. Lugha yataka hivi, yataka hivi, yataka hivi, lugha hapa yafahamika na fahamu yote ikawa kwao ni sawa, na hakuna alomwambia we bwana ufanyavyo sio makosa hivyo. La, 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 aheshimu maoni yake, aheshimu fahamu yake, kwa sababu amejitahidi, hakuja ni an hawa kwa hawa. Kwa hiyo ni sunna kusoma sura baada ya kusoma nini? Fatiha, ikiwa swala ni raka mbili kama asubuhi, au ni raka tatu, raka mbili za kwanza, au ni raka nne, raka mbili za kwanza. Ni sunna kusoma sura, na ni sunna tufahamu vizuri, raka ya kwanza iwe ndefu kuliko raka ya pili, ila ikiwa illa fil waridati, Ila ikiwa ilipokewa Mtume kwamba raka ya pili ilikuwa ndefu kushinda ya kwanza, pale tutafuata kwa ajili ya Mtume alivyozungumza. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika swala ya Ijumaa mara nyingi alikisoma raka ya kwanza swala ya Ijumaa, sio siku ya Ijumaa, Ijumaa yenyewe, swala ya Ijumaa alikisoma Fatiha na Sabbihisma rabbikal a'la. Raka ya pili akisoma Fatiha na hal ataka hadithul ghashiya. Hal ataka hadithul ghashiya na Sabbihisma ndefu ni ipi? Ha? Hal ataka. Kwa hiyo raka ya pili itakuwa ni ndefu kushinda raka, lakini sisi twafanya kwa sababu lilittiba, kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa raka ya kwanza huwa ni ndefu kuliko raka ya pili, na ina maana kwa atakaye kusoma kul a'udhu birabbil falaq raka ya kwanza, akapanga raka ya pili atasoma kul a'udhu birabbin nas, atakuwa raka ya pili amerefusha kuliko raka, kwa sababu kul a'udhu birabbin nas ni ndefu kuliko kul a'udhu birabbil. Kwa hiyo atakiwa asome kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq raka ya kwanza, ili ile raka ivutike kuliko raka ya pili, kwa sababu haikupokewa Mtume alisoma raka ya kwanza kul a'udhu birabbil falaq peke yake na raka ya pili akasoma kul a'udhu birabbin nas peke yake. Tumefahamu hapa? Kwa hiyo mara nyingi utaona maimamu mtu aja bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbil falaq, kwamba amepanga raka pili. Tutamwambia si makosa, lakini utakuwa umekhalifu mpangilio. Mpangilio ni kuwa raka ya kwanza iwe ni ndefu kuliko raka ya pili, ila ni kama nilivyokuambia, mathalan swala usiku wa Ijumaa, ule Alhamisi kupambaukia Ijumaa, ule ndo waitwa usiku wa Ijumaa. Alhamisi isha yake ya kupambaukia Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam raka ya kwanza alikisoma suratul Fatiha na surati Aljumua. Raka ya pili akisoma suratul Fatiha na suratul Almunafiqun. Suratul Munafiqun ni ndefu kuliko suratul Jumua, lakini hii ni kwa namna alivyopokewa yeye Mtume, utafanya vile vile. Kwa hiyo ni sunna kusoma sura baada ya kusoma suratul Fatiha, sawa kwa imamu au kwa munfarid. Munfarid ni yule anayeswali peke yake, au kwa maamuma ikiwa ni swala ya siri. Maamuma lakini ni swala ya siri, adhuhuri, alasiri. Naam, ukisha kusoma Fatiha soma sura. Kadhalika ni sunna katika kusoma kujihirisha katika mahala pa kujihirisha, yani kusoma kwa sauti. Swala zote zilioko kwenye kivuli, asubuhi, magharibi, isha, hizi ndo zaitwa swala zilioko kwenye kivuli, yani ziko kwenye giza. Na swala zozote ziko kwenye mwangaza, yani ziko kwenye jua, adhuhuri na alasiri, ni sunna kusoma kwa siri. Ila swala ukiilipa, tufahamu vizuri hapa, swala ukiilipa, mathalan wewe wataka kuilipa dhuhuri sasa hivi, wewe wataka kulipa, sikize vizuri hapa, wewe wataka kulipa adhuhuri sasa hivi. Sasa hivi ni saa ngapi? Maanake wengine pengine wasije kwa hawajui sasa hivi ni saa ngapi. Sasa hivi ni magharibi. Magharibi maana yake ni nini? Ni usiku. Swala ile ya dhuhuri, wakati lau ungeiswali ya dhuhuri, ungesoma kwa sauti, ungesoma kwa siri? Kwa siri. Lakini wakati huu swala ikiswaliwa ya faradhi husoma kwa siri, husoma kwa sauti? Utailipa kwa sauti. Na wewe swala ya dhuhuri, hatuangalii ile swala wakati wake, tuangalia wakati unapoilipa. Kinyume, wataka kuilipa magharibi wakati wa dhuhuri, tutakuuliza we, magharibi ikiswaliwa huswaliwa kwa sauti au bila sauti? Mpaka kumbe nene. Magharibi kawaida ikiswaliwa huswaliwa kwa sauti au bila sauti? Lakini wewe wataka kuilipa wakati gani? Wa dhuhuri. Tutakuuliza adhuhuri, swala ya faradhi ikiswaliwa huswaliwa kwa sauti au bila sauti? Utailipa bila sauti. Hata swala ya asubuhi, alfajiri, wewe umeinuka saa 12, Alfajiri umeinuka saa ngapi? 12, jua tayari limetoka, utoi tena sauti. Jua likisha kutoka hakuna tena sauti, ila swala moja tu hatuangaliwe ilipa saa ngapi. Saa yoyote utakao kuilipa utatoa sauti. Swala gani? Swala ya Idi peke yake. Swala ya Idi ukiilipa usiku utatoa sauti, ukiilipa alasiri utatoa sauti, ukiswalia dhuhuri utatoa sauti, kwa sababu asli yenyewe huswaliwa wakati si wa sauti, ukaiswali kwa nini? Kwa sauti. Tumefahamu hapa? Tumefahamu jamanini? Ewa. Kwa hiyo ni sunna, na nikinena ni sunna ni maana lao mtu mahala ni pa kusoma kwa siri, yeye akatoa sauti, mahala mpa kutoa sauti akaswalisha kwa siri, swala itasihi haisihi? Swala itasihi au haisihi? Itasihi. Mathalan mimi nikaswalisha Isha, Allahu akbar, nikaeta dua zangu, nikasoma Fatiha kwa siri, bismillah walallalin amin, bismillahir rahmanir rahim. Lakini usitetemeshe kitwa, usinione mimi utetemesha kitwa. Unayo, kuna watu wakiingia ndani ya swala, ikiwa imekujia ni an ghalaba, sikupanga, sio maana kuna wengine wamezoea wakisoma wao ipo. Ile soma ukiwa huko ndani ya swala, kwenye swala jaribu kuwa na razan, yani imakinishe utulivu. Sasa mimi nikasoma Fatiha walallalin, na mimi ni imamu, raka ya kwanza hiyo, bismillahir rahmanir rahim, wallahu wal layli idha saja ma dahr, Allahu akbar. Bila shaka maamuma si manake kwanza maamuma huna mimi nyamaa tu, vipi huyu? Vipi huyu amelala? Tuko je, kwa kuwa imamu hajasoma Fatiha mwafai nyinyi subhanallah? Ya nini subhanallah? Mfanya nini mimi? Nimefanya kosa gani jamani? Lazima maamuma urongo akusikie dakika ya kwanza, dakika ya pili we kinya subhanallah. Mwingine aweza kumtoka soma akaona nene asinene Kiswahili akanena soma bwana soma. Si akakutilia na som som. La haula. La, hatumkumbushi imam, hatumkumbushi, si makosa, tutamwambia tu kwamba amekhalifu sunna. Sunna ilikuwa atoe sauti. Sasa imamu amerukuu, Allahu akbar, nyinyi mlikuwa mwangoja imamu asome Fatiha, wala dhalin amin, na nyinyi mfanyeni msome Fatiha, lakini imamu kumbe amesoma kwa siri ule Allahu akbar. Tufanyeni sisi maamuma? Tusome Fatiha, turuku, muhimu tumkute imamu kabla hajatoka kwenye sijida ya pili. Tuko mwate endelee, sio Allahu akbar na shauri yako utaitukua wewe. Usimpe akaitukua, tukua mwenyewe, soma Fatiha, mwate ende, kisha utamfuata. Haya, naswalisha dhuhuri, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, adhuhuri watu. Imamu malaria imempanda kitwani huyo. Si haba akinena malaria, za kunena imamu amevuta bangi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah. Arrahmanir rahim. Subhanallah. Maliki yaumiddin. Tena siku yao badilishe na sauti. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Sema huyu siku zote asome namna hii. Yeo sisi mekula mayai ya wapi huyu? Walallalin. Sasa tufanye nini sisi? Amin, twende nayo au tumwatie mwenyewe? Amin, twende nayo au tumwatie mwenyewe? Mkiitikia sawa, msipoitikia sawa. Lakini suala sasa, je, swala hukumu yake ni nini? Swala haina makosa, haibatilishi swala. Ukisoma mahala ukatoa sauti mahala si pakutoa sauti, na ukazuia sauti mahala ni pakutoa sauti. Tufahamu vizuri hapa.
Sema tutakwambia umekhalifu kaida, umekhalifu sunna. Sunna ni aljahru fi mawdhi'i aljahri wal israru fi mawdhi'i alisrari, ni kujihirisha sehemu kunatakiwa kujihirisha na kusiririsha katika sehemu kunatakiwa kusiririsha. Tuko vizuri. Sasa je, maamuma sehemu ya kujihirisha afaa na yeye kujihirisha? Mathalan sasa nyuswalisha kila mmoja na huku bismillahir rahman na maamuma bismillahir rahman. Ni sunna kwa maamuma al-insatu liqiraati al-imam, kusikiliza. Haya, mimi sisikii, mimi simsikii imamu, imma simsikii kwa umbali, wa imma lighalat ghalat, yani fujo, mahala fujo mpaka uwe humsikii yule imamu, na pengine hakuna spika. Lao kungekuwa hakuna lile fujo, hakuna lile zogo, ungemsikia. Lakini kwa kuwa kuna fujo sokoni, kuna mamashini hulia brrr, majanareta hakusikizanwe, mfanye nini? Ni sunna na wewe usome, hata kama imamu yuwasoma kwa sauti, lakini mimi simsikii. Sasa ufanye nini? Soma na wewe. Au lisoma we mwenyewe kitambo kiziwi, we mwenyewe kitambo ni duko duko, yani husikii. Sasa faida ya kumsikiliza we, tumeambiwa sisi tusisome kwa ajili ya kumsikiliza nani? Imamu. Wewe umsikii imamu, soma. Wale walionyamaza wamenyamaza kwa ajili ya kumsikiliza nani? Imamu. Sasa wewe wanyamazia nini? Tutakuuliza, kwani wewe wamsikia imamu? Simsikii, sisikii kitu. Basi soma. Sasa unyamalie nini wewe? Mwana mtu umenyamaza. Sasa wewe umenyamalia nini wewe? Bado sikia, kwani imamu akisoma? Mimi sisikii. Basi soma. Na hapa kuna nukta muhimu. Haifai imamu akikosea tumuate tu. Nena Shekhe Langwa, hakuna ushekhe katika kuiponda Qur'ani. Akoseao mtanabahishe, ambie hapo ni kadhaa. Amesikia sawa, hakusikia, lakini yatakiwa mtanabahishe. Imamu amekosea. Ikiwa katika suratul Fatiha kuna aina mbili kukosea. Ikiwa kule kukosea kutaharibu maana, haifai kumfuata imamu kama huyo. Ikiwa hakuharibu maana, haina neno, haina neno. Sikuwa si makosa, ni makosa, lakini haiharibu swala. Lakini ikiwa itaharibu maana, mathalan anene ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amtu alaihim, an'amtu yani ni mimi si wewe. Ni makosa, ni mabaya, hii ni makosa. An'amtu au an'amti, ukatia dhamiri ya kike haifai, haramu. Lau ukikusudia nitakuwa umetoka katika Uislamu, lazima unene an'amta. Lakini mathalan utakuta kuna baadhi ya watu wanena iyyaka na'budu, nayo ni kusema iyyaka na'budu. Wao be kuitia dhumma kusema na'budu, nena na'bidu, na'bidu, hawasemi na'budu. Je, hukumu yake nini? Tutamsahihisha, lakini haiharibu swala, haiharibu. Tumefahamu hapa. Huu ni mfano ambao kwamba nimependa kuwapa na uko upatikana kwa wingi sana. Kadhalika ni sunna katika kusoma, ni sunna ukisoma aya ndani yake kuna kuomba maghfira, uombe maghfira. Aya ndani yake kuna kujilinda na moto, ujilinde na moto. Yani aya zimetaja mambo ya motoni, umwambie Mwenyezi Mungu Allahumma ajirna minan nar. Aya zinakuelezea watu kuingia peponi, mwambie Allahumma adkhilna aljannata aminin. Na ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa namna hiyo.
Kana idha marra bi ayati rahma sa'ala Allah arrahmata, alikiwa akipita aya ina rahma akimwomba Mwenyezi Mungu rehma yake. Wa rahmati wasi'at kulla shay, Allahumma inna nas'aluka min rahmatika alwasi'a. Kwa hiyo akipambana na aya ya rahma humuomba Mwenyezi Mungu rahma, akipambana na aya ya maghfira humuomba Mwenyezi Mungu maghfira, akipambana na aya ya adhabu hujilinda na Mwenyezi Mungu na adhabu. Na akipita katika aya ndani yake kuna bishara, yastabshir. Na akisoma mathalan aya alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, yataka useme bala innahu ala kulli shay'in qadir. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta katika suratul insan, hal ata ala alinsan, useme bala innahu ala kulli shay'in qadir. Ama ile katika watini alaysa Allahu biahkamil, ile ndo utasema bala wa ana ala dhalika minashahidin. Hii huku alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Kadhalika mfano wa katika suratu washamsi wa duhaha, suratu shams, unaona qad aflaha man zakkaha wa qad khaba allahumma ati nufusana wa zakkiha anta khairu anta waliyuha wa maulaha. Ukishafika tena mwisho, fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Nene Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Maana yake kwamba wewe wasema fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, Mwenyezi Mungu akawateremshia mboko, yani adhabu yake, kawalingamanisha, kukawa hakutambulikani payu ni wapi wala penye shimo ni wapi, paloinuka mlima ni upi wala shimo, wala yakhafu uqbaha. Manake kawaida anaofanya jambo lolote kisha huwa ubabaika, hajui kutatokea reaction gani, lakini Mwenyezi Mungu wala yakhafu uqbaha, hajali kwamba kuna jambo lolote laweza kutokea. Na hii sifa alionayo Mwenyezi Mungu. Yoyote hivi sasa ida hiyo, mimi naweza kufanya kadhaa, lakini yuwaogopa sije nikapinduliwa, sije nikageukiwa, ila Mwenyezi Mungu hana uoga huo. Hakuna nchi hata ikawa vipi ikafanya jambo lolote, lakini yaogopa siku ya siku isije tena ikarudi tena historia ikarudi tena tukawa tena ni nchi dhalilifu. Yaogopa hilo. Ikiwa si yeye wataogopa wanaoishi na yeye, lakini ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yakhafu uqbaha. Sasa yeye mwambie Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, e Mola tujalie mwisho wetu uwe ni mwema. Angalia hawa mwisho wao umekuwa namna gani, tusije tukafikia kama hini. Waajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah, tuepushe sisi na kupata khizaya duniani na adhabu ya akhira. Kadhalika kumsabihi Mwenyezi Mungu katika aya ambazo kwamba ndani yake kuna tasbihi, fasabbih bismi rabbikal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sabbih isma rabbikal a'la, subhana rabbiyal a'la. Umefahamu? Ukikutana na aya ndani yake kuna kumtakasa Mwenyezi Mungu, kuna kumsabih Mwenyezi Mungu, yatakiwa umtakase. Sasa namna ya kusoma sura ndani ya swala. Je, hizi swala husomewa tu sura zozote zozote au Mtume alikuwa na nidhamu maalumu katika usomaji? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nidhamu maalumu. Tuambiwa yusannu an takuna suwar liimami jama'atin mahsurina radhu bitatwili fi salati alfajr min tuwali almufassal. Katika Qur'ani kuna tuwalul mufassal, alafu kuna awsat almufassal, kisha kuna qusar almufassal. Waambiwa ni sunna katika salatu alfajiri kusoma zile tiwalul mufassal biittifaqi alfuqaha, kama nilivyoelezea juzi kwamba swala alfajiri ndio swala yatakiwa iwe ndefu zaidi, ila kwa sharti.
Iwe wale maamuma wameridhia ile swala kuwa ndefu, kisha maamuma wenyewe ni hao hao, hawabadiliki, yeo ni hawa. Kama sisi kwetu Shibu urongo, haiwezekani, kwa sababu kuna wanaokuja kwa ajili ya safari, ni stage hapo. Kwa hiyo maamuma wakiwa ni maamuma mahsurina, nini maana mahsurina? Hii yaweza kuwa mahala ni boarding, wewe wajua hawa hawana kazi iliyowaweka ila ni ibada, sawa. Lakini watu hata kukimbilia kazini, siku hizi watu hawana nafasi ya misikitini, msikiti upita ni transit tu, hakuna ukusudia msikitini, hebu nenda kidogo na mimi nikakae. Na ukimwona mtu amekaa watu wote utoka nena miskini, sijui ana matatizo gani. La haula wala. Yaani msikiti hauketiwi ila ule ambaye kwamba mmepigwa na ulitima, sasa ndio ule inna ilaina iyabahum. La haula, sikitisha wallahi. Na zamani watu walikuwa wakipenda msikiti, ndio Mtume mpaka akawasifu warajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti, aupenda sana msikiti. Idha kharaja minhu hata yaudu ilayhi, akitoka yeye usikitika mpaka hafurahi mpaka arudi tena msikitini. Lakini leo tukitoka uambia haya bye bye, taonana tena mpaka kwa wakati lao, si swala singekuja. Sasa ni sunna swala alfajiri iwe ndefu, lakini kwa maamuma ambaye kwamba ni mahsurina. Tiwalul mufassal katika swala ya alfajiri. Alafu swala ya dhuhuri pia yatakiwa tiwalul mufassal, ndio swala ya pili kwa urefu, tutakuelezea tiwalul mufassal. Alafu swala ya isha yatakiwa awsatul mufassal. Swala ya alasiri na magharibi yatakiwa iwe kusarul mufassal. Kusarul mufassal ni kuanzia suratul Nas mpaka Dhuha, hii zaitwa kusarul mufassal. Awsatul mufassal ni kuanzia walluha mpaka walmursalati, kisha kuingia katika tiwalul mufassal walmursalati mpaka wanajmi au qaf. Takiwa usome sura hizi kuanzia walmursalati, yani baada ya walmursalati ni hal ata ala linsan, ya Allah, panda yu mpaka wanajmi, usome sura yote katika hizi, pangilia leo hii ni kesho, hii ni kesho. Hii nidhamu hii ikiwa wale maamuma wameridhia, lakini ikiwa maamuma wenyewe ni watu wa haraka ya safari na maamuma tofauti tofauti, kuna wajua msikiti kila mmoja ana haki na kila mmoja ana haki ya kutungwa. Msikiti kila mmoja ana haki nao, kwa sababu ndio mahala ambao kwamba hakuna awezao kumiliki, haumilikiki msikiti. Ila mimi nina haki ya kuwa naweza kumkataza mtu kufanya jambo katika ile msikiti ila kwa amri yangu, lakini siwezi kumkataza mtu kuswali. Huwezi kumkataza mtu asiswali hapa msikitini madamu yuaja kuswali. Lakini na wewe huna haki ya kuja kutaaradhi wa barnamiji za msikiti madamu barnamiji ya swala iko kama kawaida. Kwa mfano, sisi tuna darasa hapa baada ya magharibi siku ya Jumanne, kadhalika siku ya Alhamisi, kadhalika siku ya Ijumaa. Wewe umetoka utokako huko, sisi tumeswali magharibi, tumetarakai baada ya magharibi tuanza darasa, useme subiri mwanzo usitoe darasa, mimi nitakuswali magharibi. Nene bwana, msikiti ni mimi pia nina haki nayo. Una haki nayo, kumewekwa sala ya jamaa kwa lengo gani? Kwani wewe hukuambiwa uswali utakavyo wewe? Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban, imewekewa wakati, wakati umekutwa kutwa, huwezi kukundua utakavyo wewe. Maukuta umekutwa kutwa, usiukundue utakavyo wewe. Yani ni faradhi ya time maalum. Kumeswaliwa jamaa hapa, kukuswaliwa, ulikuwa wapi wewe? Alikuwa na udhuru, basi swali hivyo hivyo, usikatize watu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikitoa darasa baada ya swala ndani ya msikiti. Kwani litamana alikuwa hakuna atakayekuchelewa? Kwa hiyo alikuwa hakatizi, kwa sababu kuna watu watakuwa wao wasikiliza darasa Na wao wako ndani ya swala. Makosa ni yao waliokuya baada ya swala, kwa sababu kumewekwa, kumeadhiniwa, wewe ulikuwa wa shauri yako, makosa ni yako. Kwa hiyo kama ilikuwa hakuna nidhamu ya swala, tutakwambia la, msikitini makosa hapa. Lakini hakuna awezao kusema huu msikiti ni miliki yangu na mimi naweza kufanya nitakalo, kitaka watu waswali wataswali. La, la, msikiti hauingii katika miliki ya mtu. Na ndipo ule Zulekha, sio Zulekha, Zubeda wa Harun Rashid. Harun Rashid walikosana siku moja na mke wake, akamwambia mke wake, yu alikizama na we bado uko kwenye ufalume wangu, nimekuata. Yu alikizama na wewe bado uko kwenye ufalume wangu. Na hapo zamani hakuna hata gari hata ndege, na ufalume wa Harun Rashid ulikuwa umeanza mashariki wa kutoka jua mpaka magharibi la kuzama jua. Hautakwenda vipi wewe utoke kwenye ufalume wake? Sasa Zubeda na yeye ampenda mume wake. Zubeda sio Zulekha, Zulekha wa Yusuf, Zubeda wa Harun Rashid. Sasa na nikikwambia Zulekha wa Yusuf, sijakwambia Zulekha, yani Zulekha kwenye kiswa cha Nabii Allah Yusuf, sijakwambia Zulekha alikuwa mke wake Yusuf. Ikabidi sasa kuulizwa wanazuoni afanye nini? Akamwambia hakuna ndia, kuna ndia kutoa tikika, umeshajaliwa hilo. Akaya kwa Imam Malik akamwambia, ya Imam, mume wangu amezungumza kadhaa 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 kadhaa, nifanye hiyo. Imam Malik akamwambia nataka keti msikitini. Sasa nikiketi msikitini zitakuwa siko kwenye, akamwambia msikiti haingii kwenye ufalme wa mtu. Yeye amemiliki kila sehemu, ila misikiti hawezi kuimiliki. Basi akaketi msikitini, yeye alikazama, hakuatikika. Umeona? Sasa huyu alipambana na Imam Malik akanena neno likaweza. Wewe sengine unena neno haliwezekani, haliwezekani ndia yake. Umwambie mtu ukitoka nimekuata, ukibaki ndani nimekuata. Sasa fanyeni? Mwambie basi mrushe kwa yu sasa sakafuni. Ukitoka mmekuata, ukibaki ndani mmekuata. Afanye iye sasa. Khalas. Sasa na matatizo umwambie mmekuata talaka tatu, hapo tutakwambia ndia ni kufanya khulu. Basi angalau itakuwa talaka moja, lakini hakuna uwezekano atoke. Ngao ule mmoja alimwambia mke wake, hii sukari ukitoa kwenye gunia nimekuata, na ukiiata ndani ya gunia mmekuata. Juha amekapita pale, kamsikia ule mke wake akawahulia, kama afadhali uniambie wazi kama unitaki. Kaambia mke wangu na mimi nilikuwa hata sina, wallahi sijui ilikuwaje nikakwambia hivyo. Juha akamwambia wala usibabaike, mwambie itie kwenye birika. Tukwele gunia itie kwenye birika, takuwa si yalo itoa imetolewa na mai. Hangai sukari. Sasa wewe mwambie mkeo, manake si ule mwambia mke wake hii sukari ukiiata ndani ya gunia nimekuata, na ukiitoa ndani ya gunia. Hakuitoa alitukua gunia akalitia kwenye pipa la mai. Sukari itafanya nini? Itayayuka. Ameitoa? Aliiata? Hakuiata. Kwa hiyo si yeye aliyoitoa, si yeye, imetolewa na nani? Lakini sasa mwambie mke wako ukibaki nyumbani nimekuata, ukitoka nimekuata. Wewe bwana usimtafutilie kipengee namna hiyo, mwambie moja kwa moja. Tumeelezea hapa namna ya sura ambazo kwamba zatakiwa kusoma, lakini ni sunna kukhafifisha swala kwa imamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Muadh. Muadh alikuwa anafikiri amepelekwa msikiti wa Quba akiswalisha watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, aturidu an takuna fatanan ya Muadh, wataka kufitinisha watu katika swala wewe katika dini Muadh. Idha amma ahadukum binnasi falyukhaffif, mmoja akiswalisha watu akhafifishe, manake atunge watu. Fa inna fihi mudhaifa, kuna madhaifu, wasaqima, kuna wagonjwa, wadhalhaja, kuna wenye shida. Tunga, swalisha tunga.
Usifungue mbwa wewe ukaona sura umeipenda ushuka nayo tu, haya shuka nazo. Na uambiwa ukitaka kumjua imamu mwenye ikhlas, lakini sijakwambia uende ukawa ukapeleleze watu. Wewe sikutaka kuwa imamu. Ni yule akiswalisha watu fupiliza, akiswali yeye swala huwa ndefu yake mwenyewe yani. Lakini maimamu wetu akiswalisha, oho, tashuka nayo, ushuka tu. Lakini akiswali yeye pap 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 pap, dakika 3 ashamaliza. Haitakiwi. Yatakiwa wewe ukiswalisha watu swala fupi. Angalia Mtume swalla sallam alikuwa akiswali yeye, raka ya kwanza usoma suratul Baqara, raka pili akasoma suratu Al-Imran, raka tatu akasoma suratul Nisa, raka nne Maida. Hakuna imamu hata mmoja wetu ufanya hayo. Mwata ingie kwenye watu tu ndio swali namna hiyo. Mtume alikuwa akiswali peke yake. Ule sahaba alimfuata akamwambia Rasulullah, nilitamani nikukhalifu. Mtume alimwambia, nalikwambia wewe kunifuata? Mimi naswali sunna, wewe ulikwambia daraiono kwa unifuate nani? Shauri yako. Mmoja alikuwa akidaiwa. Bas ule jamaa humzengea ule anayemdai humtafuta ule jamaa. Siku hiyo akamuona msikitini, akana mmempata jamaa yangu. Akaenda akawamsubiri, akimaliza akaja mpaka karibu ile amuone kwamba mimi niko hapa kusubiri. Ule bwana alipomuona akainuka tu, usalli sunnata mi'at raka'a lillahi ta'ala, manake utanisubiri mpaka sanga raka 100. Ule naye alisimama akamwambia usalli mpaka asubuhi. Maana mimi nawe hapa. Kama wewe si wapiga raka 100, mimi mpaka asubuhi niko na wewe usiku wapi? Sasa yatakiwa mtu akiswali peke yake arefushe. Ukiswali na watu watunge wale watu. Kuna mmoja alikuwa akiswalisha watu, sahaba, ye kila akiswalisha kul wallahu kuruka, hana sura nyingine. Yani akimaliza waladhdallin amin bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu Allahu akbar, yani usoma qul huwallahu mpaka mwisho. Raka pili qul huwallahu. Jamaa wakaya kwa Mtume swalla sallam wakamshtakia, ya Rasulullah, hutupige kwa qul huwallahu tu kila siku, hana sura nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, vipi? Akamwambia, Rasulullah, nimeangalia katika Qur'ani sikuona sura imemzungumzia Mwenyezi Mungu kwa utamu, na ndiyo sura iliyonifanya mimi mpaka nikasilimu kama kul huwallahu ahad. Kwa hiyo naipenda hii sura, kila nikiisoma mimi huzidi imani. Mtume swalla sallam akamwambia, Jibril imenilia sasa hivi, yani amenijia akwambia Mwenyezi Mungu naye amekupenda kwa kuipenda kul huwallahu. Hatukwambii wewe imamu na wewe ukiwa utupige kwa kul huwallahu tu, tubadilishie chakula yo hichi kesho hichi kesho, au sio? Tanaqal faladhatul hawa fi tanaquli, guragura. Ladha ya kupenda ni kuguragura. Yo kupigwa sima kila siku itakuchomoa moyo. Ngayo ukisikia sura hini kesho sura hini kesho sura hini kesho sura hini. Na ukiswalisha mara nyingi tunga wale maamuma angalau wasomee sura, waangalie maamuma wenyewe waweza kuowea maegani, usiwapeke mtoni huko, ukikwama kila mmoja kuangalia tu, hakuna weza hata kukurudisha. Wewe umesoma sura za yu huko, mathalan umesoma katika juzu ya 20, juzu ya 18, 19, umekosea mahala au umesahau aya ambayo umekuwa ungojea mtu akukumbusha, lakini wao hawezi kamwe kama hiyo somao Qur'ani au nini, wao unahenenda tu wewe. La, soma zile sura ambao kwamba wazipata pata, ngao ukikosea kila mmoja atakuwa naye atakudaria upande hunu. Kwa hiyo ni sunna ukisoma usome sura za kutunga na wadhi na ile sehemu ambayo kwamba wewe uko. Wakati naona umeenda sana, insha Allahu taala wiki ijayo sisi wiki yao ni kesho kutwa Alhamisi, tutaelezea masala muhimu sana hapa. Masala ilikuwa kwa nimekuja nacho kitabu leo niyaelezee, ni masala ya baada ya kusoma sura tukirukuu, je, twatakiwa tuweke mikono hapa au tunyoshe mikono? Nilikuwa nimekuja na hichi kitabu hichi. Umeona hichi kitabu? Kama waweza kukivuta, mvutaji kivute. Hichi kitabu chaitwa Al-Ijaz fi ba'dhi makhtalafa fihi Al-Albani wa Ibn Uthaymeen wa Ibn Baz. Hichi kitabu chaitwa Al-Ijaz fi makhtalafa fihi Al-Albani wa Ibn Uthaymeen wa Ibn Baz.
Ijaz yani ni masala yamefupilizwa katika masala yalokhtalifiana wanazuoni watatu wa asri hizi. Ukisikia wanazuoni watatu usione wa zamani. Mimi nimewadirika uhai wao, wamekufa yuzi yuzi tu hawa wote watatu, Sheikh Abdul Aziz bin Bazi, Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Sheikh Muhammad Uthaymeen. Hawa wazama zimoya wamekhtalifiana, yani katika masala wamekhtalifiana. Moya katika masala alokhtalifiana ni hayo. Je, utaweka mikono hapa? Huweki. Pia ndani ya hayo maelezo kuna maelezo muhimu namna gani utaona mtu wake humtunga, wa watu humpa neno atakalo. Na hii ni juzu moya, na hizi ziko juzu nne. Tena huyu amekiita al-ijaz, mfupilizo, yani amefupilisha tu. Manake lao angekuwa ameyakusanya yote ingekuwa si ijazi tena, ingekuwa ni al-itnab au al-mutawwal, pengine ingekuwa ni hiyo tiwalul mufassal. Hii ni al-ijaz. Haya masala ya kifikihi tu, juzu nne walokhtalifiana al-Albani, Nasiruddin, Sheikh Nasiruddin al-Albani na Sheikh Abdul Aziz bin Bazi na Sheikh Muhammad Uthaymeen. Utaona ni namna gani wao wazama zimoya hawakuweza kuwafikiana. Leo mtu huya kataka Abi Hanifa na Ahmad bin Hanbal ambao hawakudirikana hata zama. Imam Shafi akizaliwa ndio Abi Hanifa amekufa, ndio Imam Shafi huzaliwa. Imam Ahmad bin Hanbal hakumdirika Imam Malik. Sasa wewe ulikuwa watakiwa hawa watu wa zama zimoya walikuwa waweza tu waketi wasikhtalifiane wewe. Ehe, basi wewe uko sawa sawa. Je, mimi mtu hata sikumkuta, mimi tu nimefahamu vile alivyofahamu yeye, nikaona fahamu yake ni kadhaa ni kadhaa. Kwa hiyo tutakuja kuelezea haya masala itakiwao. Si kwanza tumeshaelezea kuna madhehebu kama Imam Malik kwao hata si sunna kufunga mikono. Lakini sasa suala lilioko hawa ambao kwamba ni sunna kufunga mikono, je, samia Allahu liman hamida, natakiwa nirudi hapa, natakiwa nirudi hapa? Tutakuja kukueleza kwa makini insha Allahu taala, bila ya kuwa na taasub, bila ya chuki, ni kuelezee maelezo ya wanazuoni. Sisi madhehebu manne, Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Je, hawa maimamu wanne wazungumzia nini? Mwanzo nikuelezee. Kisha ni nani aliyoiweka sunna hini? Ilianza lini? Upate uijue hii sunna. Je, ilitokamana zama hizo? Hao waliotangulia walisema, mathalan kina Ibn Taymiyyah walisema kuhusu masala ya kuweka mikono baada ya kuitadili. Yote haya insha Allah darasa litakalokuya. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma.
Katika swala kuna wengine wakiinuka inuka na uvumi.
Bado hayo namna ya kuinuka kwenye swala, sisi tuko bado tusimeme, tutakuya mpaka tini.
Haya, je, ikiwa wakati wa swala na simu yalia, alafu sasa nasoma sura kwa nguvu iliyo yalia, kwa mimi niko katika swala.
Naam. Naam. Haya, huyu yauliza kata kisha urekodi tena.